Kwanza sisi kama Yanga leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulitaraji kitokee kimetokea. Tulitaraji kitu gani kama Yanga leo? Kwanza tupate pointi tatu, tumezipata. Tulitamani magoli mengi, tumeyapata. Tulitamani mpira mzuri, umepatikana. Tulitamani pia tushinde mechi tukiwa na mabeki wawili tu uwanjani, na hili somo tumelitoa leo Afrika, hasa hasa tumelitoa kwa Pwagu na Pwaguzi, lakini hususan ni Pwagu. Tumemfundisha Pwagu mechi za Champions League ukitaka kushinda magoli mengi haina ulazima wa kupanga mabeki nane. Cheza na mabeki wawili tu kama sisi leo, Mwamnyeto captain na bwana mdogo Dickson Job. Automatic kwenye mfumo wetu yao na Kibabage ni mawinga. Kwa Yanga leo mkaandike vizuri, tumeshinda mechi ya ligi ya mabingwa. Sio tu kushinda mechi, tumeshinda mechi na magoli matatu na mpira mwingi, mabeki wakiwa hao hao Swali lingine?
Wawili. Wawili.
Mshindi wa kwanza
Ally Kamwe ni ushindi wa kwanza katika hatua hii ya makundi. Unaweza ukazungumza nini kama afisa habari?
Cha kwanza huwa ni kitamu mara zote, na ndio maana tumekienjoy leo. Ushindi huu sisi leo umetukaribisha karibu zaidi na robo finali. Karibu zaidi na robo finali. Sisi kuna wetu ukitazama hesabu zake sio ngumu sana, ni hesabu za kuombeana mabaya kidogo tu. Hapa tunasubiri mechi ya Al Ahly na Belouizdad. Ikitokea Mwenyezi Mungu ikampendeza Al Ahly akamkanda yule Belouizdad, maana yake mechi ya Yanga na Belouizdad hapa Dar es Salaam ndio itakuwa mechi ya kuipeleka Yanga kwenye hatua ya robo finali. Na tumeona leo watu roho zimewauma sana. Bosi wetu katoa fedha yake tulipia vijana wake, watu wamezungumza sana. Sasa nawaahidi leo wananchi hapa, ikitokea mechi ya Belouizdad ndio mechi ya maamuzi, nitamfuata tena bosi. Leo si mzunguko, bosi alipie uwanja wote. Tuje sisi wake zetu, watoto, wajomba, shangazi, tupeleke Yanga robo finali. GSM, GSM, GSM. GSM. Kama sisi bosi kutoa hela tuje tusupport timu yetu ni jambo linalowauma. Fuateni na nyie bosi wenu
kama anaweza.
Kama anaweza mama, maana unajua kama unaweza.
Wanasema eti
Mfuate bosi wako alipie, kama hauwezi basi kaa kimya.
Wanasema hawajaamua.
Waamua wafahamu mchezo na hela. Lete swala la tatu.
Kama ushindi wa kwanza ever kwenye hatua ya makundi kwenye Champions League kwenu, mmepokeaje?
Ushindi mzuri kweli kweli, na umekuwa historia kwa sisi ambao tuko hai, mashabiki wa Young Africans tumeushuhudia kwa mara ya kwanza timu yetu ikishinda mechi kwenye Champions League, na tunaamini huu ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye robo finali. Yaani akili yetu ishaenda kwenye robo saizi. Utuambiki, akili yetu saizi inaiona robo kwa karibu zaidi kabisa, yaani kwa karibu mno. Tunasubiri tu mechi ya Al Ahly ipite hapa. Tunaiona mechi robo finali kwa karibu kabisa. Na wenyewe CAF wanatujua. Yanga eti imecheza Yanga tumeingia robo. Hiyo tena kutushtukia ni finali.
Kamwe.
Yaani hapa tu.
Pacome yule yule ambaye anarudia tena dhidi ya Yanga. Siri gani hapo?
Huyu kwanza rekebisha kidogo ndugu yangu. Ukimtamka Pacome ni kama usimtamke Pacome kama unamtamka tu Bakari au unatamka nani. Anza na neno profesa. Unaelewa eh? Profesa Pacome Zouzoua. Unaelewa eh? Profesa Pacome Zouzoua. Profesa Pacome Zouzoua. Lete swali lako sasa.
Yule yule tena ambaye anaendelea kuwaumiza Yanga. Thomas Mkapa. Sasa kuna siri gani? Siri yake
Profesa Pacome Zouzoua, nchi hii mchezaji wa quality yake, mchezaji wa quality yake, kama unaamua kumshindanisha naye lazima utarudi tena Yanga. Ukitoka nje ya Yanga kuna wavunja kuni. Kama unataka kumfananisha Pacome na mchezaji yoyote, lazima tena urudi Yanga tukueleze Pacome anafanana na nani. Ukitoka nje ya Yanga unakutana na wavunja kuni. Kwa hiyo haya ambayo nyie mnashangaa leo hii kwa Pacome, haya ambayo nyie mnayashangaa ndiyo mambo ambayo yalimfanya rais wetu Engineer Hersi Said akafanya safari ndefu mpaka kwa ndugu zetu ASEC, akaenda kumsajili Profesa Pacome Zouzoua. Na nimetamka ASEC, nimekumbuka ni ndugu zetu. Nimekumbuka.
Wapo kundi moja na watani.
Yaani nimetamka tu ASEC, nikakumbuka ni ndugu zetu na wana jambo la kufanya.
Undugu kwenye nini?
Kwenye ujamaa wa mpira wa kuuziana wachezaji. Wewe umeelewaje? Wana wachezaji wengine pale, kwa mfano nani, nimeona kuna dogo anaitwa nani yule?
Undugu, yani neno undugu lina
Karamoko. Sasa tukamfala tugeni na huyo.
Yaani kila mtu anayesimama pale ASEC vizuri tunaongea nao tu. Lakini kipimo tutampa Karamoko. Kuna mechi tutawaambia Karamoko, hii tukusajili. Fanya hiyo kazi.
Mechi ya kule kule.
Au utajiongeza mwenyewe.
Kuna shughuli inafanywa na Djigui Diarra. Analinda eneo lile vizuri kabisa. Hebu mzungumze kwa uchache Diarra.
Unajua Diarra ni natokeaga tu nadra, watu wanajizimaga data tu. Wanataka kumfananisha Diarra na walinda mlango. Diarra kashavuka level za walinda mlango. Kuna watu kazi yao ni kulinda milango, alafu kuna Diarra ambaye ni goalkeeper. Diarra tukiwa tuna mpira automatic anakuwa namba 6, Aucho anakuwa namba 8. Tukiwa hatuna mpira Diarra anakuwa goalkeeper. Si mmeona wenyewe leo? Mali ikianza Diarra anakuwa namba 6, ambaye Aucho sogea juu kule, hapa chini achie mimi. Anachezesha mwenyewe pale. Tukiwa hatuna mpira Diarra anarudi golini. Alipata penalty leo Medeama wakajua kama kule. Wakajua itajirudia kama kule. Diarra akawaambia sio kwa leo.
Okay.
Leo nina kazi ya kuwapa furaha wananchi. Leo tunataka bosi afurahi. Nyie sio tu mtafungwa, mtafungwa na hamtapata goli.
ALLY Kamwe, kwa mara kadhaa wananchi walikuwa wanashika vichwa kwa nafasi ambazo Hafiz Konkoni ambaye alikuwa anazikosa.
Yes. Sio tu Hafiz Konkoni.
Tumzungumzie Hafiz Konkoni.
Sio tu Hafiz Konkoni.
Kinga limesonga, ziko nafasi nyingi.
Kama kuna mechi tumetengeneza nafasi nyingi na hatujazitumia, basi kwa msimu huu inaweza kuwa namba 1. Yaani sio tu Konkoni. Tumecreate nafasi nyingi kipindi cha kwanza, zaidi ya nafasi 6. Tumetengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili. Ndio vile tu wachezaji wakawa hawajaamka vizuri na labda ndio football kuna kupata na kukosea. Na ndio maana tunasema baada ya hizi goli tatu za leo tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kuboresha zaidi. Kwa sababu sisi kama Yanga ili turidhike, mtu anapokuwa hajielewi ni mpaka mnara usimame.
Okay.
Ndio tunaridhikaga sisi kama Yanga. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, leo tumeshinda point 3, tuende tukajipongeze, lakini muda wa sherehe ni mfupi mno kwa sababu Disemba ina mechi ngumu. Nataka wachezaji hawa warudi kwenye uwanja wa mazoezi wakaimprove kutokea siku ya leo, tukapate matokeo mazuri kwa mechi zinazofuatia. Tufunge magoli mengi ya kutosha. Ikitokea mtu akapigwe 10, apigwe tu 10, hakuna kosa ukimpiga mtu 10 20. Mtu anapigwa 10, apigwe 10. Hakuna kosa.
Ali, ushindi wa leo ni ushindi ambao kuna namna umefufua sana ama umeongeza matumaini ya mashabiki wa Young Africans.
Hali yao kuasi
Inawezekana huu ukawa ni msimu wa maajabu kama ambavyo imefanya kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa kufika mbali zaidi na hatua robo finali.
Kwa quality yetu Yanga huwezi kuita maajabu, ni uwezo. System yetu uwezo wake uliokuwa nayo, huwezi ukasema tunakwenda mbele kwa maajabu. Tunakwenda mbele kwa sababu tuna uwezo, na ushindi wa leo umekwenda kutuweka katika nafasi nzuri sasa ya kuisubiri michezo miwili ya mwisho kwa nguvu kubwa. Kama tungepoteza leo, maana yake shughuli ingekuwa imemalizika. Lakini leo tumesogeza matumaini yetu kabisa kwa karibu kuhakikisha tunakwenda kupambana tupate matokeo mazuri kwenye mechi zinazofuatia.
Yao Kouassi Attohoula ameonyesha kile alichokiandika Kibwana kwamba kazini kwangu kuna kazi, amekionyesha tena leo. Unaweza ukazungumziaje wakipa
Eh bana, sio yao. Nyie mjamuona Kibabage? Chana yao.
sasa kwanza na yao afu uje
Hamjamuona Kibabage nyie?
Amekuwa bora sana leo. Leo amekuwa bora.
Hamjamuona Kibabage? Yaani Kibabage hawa unajua alikuwa na deni nao, ile goli lake la kula alokataa. Leo aliwapania mno. Yaani kama kuna mchezaji Yanga sasa hivi ameimprove 100% ni Kibabage. Yaani kama kuna kitu viongozi tunafurahia ni ushindani huu wa namba. Yaani mtu akipata nafasi anaonyesha kwamba ana uwezo wa compete na ambaye anachezaga. Ndio kitu ambacho Yanga tunakitafuta na ndio kitu ambacho kitatupa mafanikio makubwa msimu huu. Sio tu kuhusu rotation. Ukifanya rotation quality ikoje? Hao wanaingia wana uwezo gani? Ndio kitu ambacho Yanga tunakitafuta. Maana leo Lomalisa hayupo, Kibabage amekuja. Maana yake Lomalisa atakawa ameketi saa hizi anaangalia anasema yes, kazi pale ipo. Na yule bwana, nataka tutengeneze kitu kama hicho. Yaani timu iwe na ushindani, ukitoka akiingia mwenzako competition inakuwa kubwa. Kwa hiyo yao Yanga tumemzoea, ila Kibabage leo. Kibabage leo 100% kaonyesha kwamba Yanga tukukosea kumtoa kule shamba. Amefanya kazi kubwa sana leo Kibabage.
Ali kwa
zungumza na wananchi.
Kwanza ni washukuru sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans. Tunatambua leo ni siku ya kazi, lakini mkaacha shughuli zenu, wengine mkaomba ruksa makazini mwenu, mje muiunge mkono timu yenu. Jipigieni makofi sana wana Yanga. Leo ni katikati ya wiki, lakini mmeitikia kwa kiasi kikubwa, mmekuja kuwapa nguvu wachezaji wenu na matokeo yamepatikana. Niwaombe sasa wana Yanga, huu ndo morali ikaendelee mpaka mwisho. Tunataka tufanye vizuri kwenye Champions League, hatuwezi kufanya vizuri bila nguvu ya mashabiki.
Kwa hiyo tunawahitaji nyie, tunawategemea nyie kwenye mechi dhidi ya Belouizdad. Inshallah tuje kwa wingi tuhakikishe timu yetu inakwenda robo finali inshallah.